Yesu Kristo mkombozi atukuzwe, makuhani wa Kristo. Wakati huu kaa tayari kwa kuisikiliza Ikumbushe Akili Yangu, kipeperushi kinachosema kuomba wakati wa kufunga. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe, makuhani wa Kristo. Kitabu cha Luka 2 mstari wa 37, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi. Naye ni mjane wa miaka 84, haondoki katika hekalu, ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Kitabu cha Mathayo 17 mstari wa 21, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Amina. Maombi ya kufunga ni kumwomba Yesu Kristo mkombozi ayafunge malango ya tabu yanayofunguliwa na shetani ili akutese. Kitabu cha Zaburi 35 mstari wa 13, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi. Bali mimi walipougua wao, nguo yangu ilikuwa gunia, nalijitesa nafsi yangu kwa kufunga, maombi yangu yakarejea kifuani mwangu. Amina. Wakati wa kuomba ukiwa umefunga, kuna dalili zinajitokeza sana zikikusumbua. Hivyo ni vifungo vinakuwa vinakatika. Ukisikia dalili za kudhoofika, omba ombi hili. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza 8 mstari wa 28, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi. Walakini uyaelekee maombi ya mtumwa wako na dua yake, ee Bwana Mungu wangu. Uisikie sauti na maombi ya mtumwa wako aombayo mbele zako leo. Macho yako yafumbuke na kuielekea nyumba hii usiku na mchana, mahali hapa ulipolitaja ukasema, hapa ndipo litakapokuwapo jina langu, ili uyasikie maombi ya mtumwa wako aombapo akikabili mahali hapa. Uisikie dua ya mtumwa wako na ya watu wako wa Israeli watakapoomba wakikabili mahali hapa. Naam, sikia huko mbinguni makao yako, nawe usikiapo samehe. Amina. Usinung'unike wala kulalamika hali inayojitokeza. Furahi kwa kufunguliwa mwili wako na nafsi yako. Kitabu cha Nehemia 1 mstari wa 11, anasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi. E Bwana, nakusihi, litege sikio lako, uyasikilize maombi ya mtumishi wako na maombi ya watumishi wako wanaofurahia kulicha jina lako, na kuomba sana unifanikishe mimi mtumishi wako leo, ukanijalia rehema mbele ya mtu huyu, maana nalikuwa mnyweshaji wa mfalme. Amina. Saumu ya mwezi wa tano, maombi ya kurudisha nafsi iliyopotea. Kitabu cha Zaburi 6 mstari wa 9, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi. Bwana ameisikia dua yangu, Bwana atayatakabali maombi yangu. Amina. Kitabu cha Ufunuo 8 mstari wa 3, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi. Na malaika mwingine akaja, akasimama mbele ya madhabahu, mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Kitabu cha Ufunuo 8 mstari wa 4, inasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi. Na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika. Amen.